Leo tunazungumzia mlango muhimu mno katika maisha yetu. Ni mlango ambao unamuhusu kila mmoja katika sa'i yake, katika maandalizi yake ya kuelekea akhira, asairu ila Allah. Kila ambaye anajiandaa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maudhui ya leo inamhusu sana, nayo ni kuhimiza kuhusiana na kuongeza na kuzidisha katika kheri katika mwisho wa umri. Yani anatakiwa mtu, yani kikawaida, kila wakati awe na maandalizi ya kuelekea akhira, yani sawa sawa awe mdogo, awe wakati na kati, awe mkubwa, katika zile marahil, zile hatua za makuzi, lazima kila mmoja awe na maandalizi. Kwa nini? Lianna almauta qad yati baghtah wa huwa la yash'ur, kwa sababu mauti unaweza kumjia kwa ghafla, hali ya kuwa yeye hadhani, ghafla tu mauti huo 60. Kwa kila wakati mtu anabidi awe na maandalizi ya kuelekea akhira, ili umauti ukija umkute tayari yuko katika maandalizi. Lakini akthara wa akthar anatakiwa kuwa katika maandalizi ya kwenda akhira zaidi na zaidi yule anayekuwa ashafikisha miaka 60 kwenda juu. Yani umri ukishaenda juu, basi mtu inabidi awe na maandalizi zaidi na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam nu'ammirukum. Tuanze mwanzo hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawazungumzia watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwazungumzia watu wa motoni hali ya kuwa wako motoni, anasema wahum yastarihuna fiha rabbana, na wao watu wa motoni wakiwa motoni watakuwa wanapiga makelele, wanapiga mayowe wakiwa motoni, wanasema ewe Mola wetu, akhrijna, tuondoe katika huu moto uturudishe duniani, na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ili turudi duniani tufanye matendo yaliyokuwa mema kinyume na yale matendo tulikuwa tunayafanya. Sisi tulipokuwa duniani tulikuwa tunafanya matendo maovu, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Sasa twakuomba Mola wetu uturudishe duniani, tuondoe motoni, uturudishe duniani ili tufanye matendo yaliyokuwa mema kinyume na yale matendo ambayo tulikuwa tunayafanya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, anasema hivi, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akumun nadhir, hivi nyinyi hatukupeni umri uliokuwa mrefu, umri ambao mtaweza kukumbuka. Awalam nu'ammirukum, hivi hatukupeni umri uliokuwa mrefu, man yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao mtapata kukumbuka matendo yaliyokuwa mema. Yani nyinyi mmepewa umri uliokuwa mrefu mpaka mtu anafika miaka 60 au miaka 50 au miaka 40, ina maana hujakumbuka kufanya matendo yaliyokuwa mema. Lakini si hivyo tu, wajaakumun nadhir, bali si hivyo, amekujieni muonyaji akakuonyeni kwamba jamani, fanyeni matendo yaliyokuwa mema yatakupelekeni peponi, haya matendo yaacheni yatakupelekeni motoni. Ko wanakumbushwa kuhusiana na umri waliopewa duniani kwamba umri ulikuwa ni mrefu. Nyie mnataka sasa hivi mrudi duniani ili mfanye mema, lakini mkumbuke kwamba nyie mlipewa umri uliokuwa mrefu mkaishi. Lakini si hivyo tu, bado walikuja wale an-nudhur, walikuja waonyaji wakakuonyeni kwamba jamani, kadha na kadha, mmeishi miaka yote hiyo mirefu, lakini haikusaidieni kuingia wapi? Aljanna, haikusaidieni kuingia peponi.
Sasa ni umri gani huu ambao unatajwa katika hii aya ambao wao wamepewa? Anasema sahabiyun jalil Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wal muhaqqiqun, na maulama ambao ni muhaqqiqin, anasema maanahu awalam nu'ammirkum 60 sana, hivyo hatukupeni miaka 60. Miaka 60 mtu ashakumbuka, yani 10, 20, 30, 40, 50 bado unafanya maasi, 60 bado unafanya maasi, mpaka Allah anachukua roho yako bado unafanya maasi. Abdullah ibn Abbas anasema ni mtu ambaye ameishi muda mrefu miaka 60. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa yu'ayyiduhu al-hadith alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala, na hilo linaipa nguvu hadithi ambayo tutaitaja insha Allah ta'ala. Yani hii kauli ya Abdullah ibn Abbas kwamba ni miaka 60, tumeelewana hapo, ni miaka 60, litapewa nguvu na hadithi ambayo tutaitaja. Ni hadithi hivi, ni ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Allah tabaraka wa taala amesema, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, a'adhara Allahu ila mri'in, a'adhara Allahu ila mri'in, Allah hakumbakishia udhuru mtu, Allah hakumbakishia udhuru mtu, akhara ajalahu hatta balagha 60 sana, Allah ameurefusha umri wake, kamchelewesha akaishi duniani mpaka miaka 60. Yani haiwezekani uishi miaka 60 kisha uingie motoni. Yani miaka 60 isikusaidia kuingia peponi, na wakati huo kuna waonyaji, mashayikh, maustadhi, walinganizi mbalimbali. Una miaka 60 kisha uingie motoni, ina maana Allah hajakubakishia udhuru, si ndio? Maana yake Allah hajakubakishia udhuru, yani uishi miaka yote hiyo 60 kisha uingie motoni. Kwa maana Allah hajambakishia udhuru mtu kama huyo, kwamba mtu ana miaka mingi lakini bado anaingia motoni, huyo atakuwa na udhuru. Unaona, hadithi imepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo almuhim katika masala ya asairu ila Allah, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na masala ya alistidadu liyawm arrahil, kujiandaa na siku ya kuelekea akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kila wakati, kwa umri wowote. Pale mtu anapokuwa baligh, akibaleghe, basi anatakiwa ajiandae kila wakati kwamba anaweza kuelekea kwa Allah. Kwa hiyo ajiandae kwa ibada na matendo yalikuwa mema, kwa sadaka na kwa kheri mbalimbali. Lakini yule ambaye ashafikisha miaka 60, huyo ndiye ambaye anatakiwa ajiandae kila wakati, kila wakati afanye istighfar. Yaani mtu akishafikisha miaka 60, istighfar, tasbih, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ndiyo mambo ambayo yameagizwa. Yaani akithirishe sana istighfar, akithirishe sana tasbih akishafikisha miaka 60. Yaani umri ukishaenda, kisishe sana istighfar, dhikrullah azza wa jalla sabahan wa masaan, sana sana sana. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo alama ya kila mmoja ambaye umri wake umeenda, kwamba akishaona amefikisha umri kadhaa, basi istighfar ziwe ni nyingi mno, nyingi. Wamesema baadhi ya ahli ilmi, waqila maanahu 18 sana, mtu akiwa kuna miaka 18 hana udhuru tena, Allah hajakubakishia udhuru. Waqila 40 sana, ni kusema miaka 40. Qalahu al-Hasan, haya amesema Hasan, wal-Kalbi na al-Kalbi, wal-Masruq wa Masruq ibn al-Ajda. ونقل ابن عباس، ونقل عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أيضا، ونقلوا imenukuliwa kwa Abdullah ibn Abbas na wakanukuu aidan anna ahla almadinati kanu idha balagha ahaduhum 40 sanata, kwamba watu wa Madina alipokuwa mmoja wao akifikisha miaka 40, tafarragha lilibada, alikuwa anatafaragha na ibada. Hao ndivyo walivyokuwa watu wa Madina. Mtu alipokuwa akishafikisha miaka 40 anatafaragha na ibada.
Yani anakuwa sasa ibada zinakuwa ni nyingi. Walikuwa wanafanya hivyo. Hiyo ni amalu ahli al-Madina, anafanya sana ibada. Wa qila huwa al-bulugh, na wengine wamesema kwamba ilikuwa ni muda wa bulugh, yani wakati al-bulugh. Na mfano wa haya Sheikh wangu katika ule mlango uliopita, ule mlango inaonekana kwamba maswahaba hata kwenye shughuli zao walizokuwa wakifanya bado, yani wakiwa katika biashara, wale wafanya biashara, wakiwa kwenye kilimo, wale wakulima, ulikuwa unakuta kwamba kila mmoja katika kazi yake bado alikuwa akiweka jambo la ibada sawa sawa, iwe ni kutoa au jambo jingine, kama ile kisa cha yule sahaba ambaye zilipoteremka ayati za sadaka, wao wakawa wanaenda kubeba mzigo. Unachomoka hapo unaenda Kariakoo sokoni, unakuwa unabeba mzigo. Mtu akija unambebea mzigo, ima kwenye toroli au kwenye mgongo, kama alivyokuwa anafanya masahaba. Lengo lako li ajli an tatasaddaq, unabeba mzigo ili utoe sadaka. Kama mtu atakapokuwa ameshafikisha miaka ya bulugh, ashaanza kukalifisha na miaka 15 au ana zile alama za kubaleghe, anatakiwa kila wakati ajiandae na umauti. Na mtu akishafikisha miaka ya ukubwa kama alivyosema Ibn Abbas, miaka 60, huyu tena hana udhuru tena, anatakiwa ajitahidi kufanya ibada, afanye adhkari, afanye istighfar, amtaji sana Allah subhanahu wa ta'ala, ili awe ni mwenye kujiandaa, kwa sababu wakati wowote anaweza kuelekea akhira. Na hiyo ni miaka ya mwisho mwisho kabisa, ni miaka ya mwishoni. Una miaka 60 unaanza kufanya mambo ya ujana, basi uelewe unaweza ukaingia motoni, baadaye ukaanza kujilaumu kwamba ya Rabbi, naomba nirudishe nifanye kheri. Allah akakukumbusha kwamba miaka yote hiyo 60 ulioishi duniani, yote miaka 60 umeshindwa kuingia peponi, miaka yote hiyo uliyoishi. Lakini si hivyo tu, mashehe walikuwa wanakuhimiza kheri, maulama, maustadhi, wama ila dhalik, wote walikuwa wanakuhimiza. Kwa hiyo sababu za kuingia peponi zote zilikuwepo, huna udhuru. Wa qawluhu ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wajaakumun nadhir, na wakakujieni waonyaji. Qala Ibn Abbas wal jumhur, wamesema Abdullah ibn Abbas na jumhurul ulama, huwa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hapa mradi wa an-nadhir ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qila ash-shayb, nimesema kwamba an-nadhir hapa mradi wake ni zile mvi. Ushaona kwamba sasa hapa nywele zilikuwa zote nyeusi, sasa hivi mvi, na maana mvi zikishakuja ni nini? Ni alama ya kwamba shekhe unatembea hapo, ni alama ya kwamba umri umekwisha. Sasa hizi mvi ukishaziona hizi, hiki ni kielelezo kwamba umri wako umefika mwisho. Ndio umri wako unafika mwisho, lakini sio hivyo tu. Umri ukishaanza kwenda, unaangalia hata ukiangalia hata mikono, unaona mikono inaanza kubadilika. Sio kama ile mkono ambao ukiangalia tumbo lishaanza kuwa na mikunjo mikunjo, ukiangalia kadha na kadha. Tumefahamiana, ukijiangalia unajiona, unaona kwamba hapa nimekwisha. Ukijiangalia kwenye kioo unaona sasa haya mashavu yanaanza kupinda pinda wa maila dhalika. Kuna mambo mengi unaona mabadiliko makubwa sana katika mwili. Si ndio maana yake hiyo mashaka wangu? Aiywa, unaona mabadiliko makubwa kwamba haya hapa sasa, hiyo ndo an-nadhir. Baadhi ya ahli ilmi wakasema kwamba ni mvi. Qala huwa Ikrima, anasema Ikrima maula Abdullah ibn Abbas wa Ibn Uyayna, na akasema pia Ibn Uyayna wa ghairuhuma, na wengineo, wallahu alam. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwa ujumla, kwa kujumuisha milango yote hii ya hadithi. Narudia tena ikhtisaran, tena ikhtisaran shadida, kwamba ni lazima kila mmoja ajiandae na umauti kila wakati, kila wakati, sawa sawa, uwe na miaka 10, miaka 20, 30, 40, uwe mdogo uwe mkubwa, lazima ujiandae na umauti muda wowote unaweza kuondoka hapa duniani. Je, unaondokaje? Unaondoka na matendo yaliyokuwa mema. Ndio maana ya kujiandaa. Ujiandae kwa matendo mema, kwa ibada, swala, zaka, funga, sadaka, kuamrisha mema, kukataza maovu na mambo mbalimbali Ambayo ni mema anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyapenda. Jiandae, muda wowote unaweza kuondoka, muda wowote. Lakini ukishafikisha miaka 60, ukishafikisha miaka 60 wewe tena hujabakishiwa udhuru. Ukishafikisha miaka 60 hujabakishiwa udhuru. Utakuja kulalamika, utakuja kujikuta unalalamika hadi ya kuwa uko motoni. Unasema ya Rabbi, naomba nirejeshe nifanye matendo yaliyokuwa mema, naona kinyume na yale ambayo nilikuwa nayafanya mwanzo, ambayo yalikuwa ni maovu. Naenda madisco, naona nilikuwa naenda disco, naenda kwenye masteji, nilikuwa naenda kwenye nini, nilikuwa naenda kwenye nini, na navuta bangi, nakaa kwenye kadha na kadha, na kunywa pombe na nini, zinaa, riba. Achana nayo haya ukishafikisha miaka hii, achana nayo. Anta aqrabu ila almaut. Naona wewe katika marhala ya kufa, ni hatua kabisa hii ya kufa. Hata ukiona mtoto mdogo anakufa ukasema ah, bado tupo sisi wazee. Muda wote utaondoka, muda wote unaweza kuondoka. Kwa hiyo nini ufanye? Endelea kufanya ibada nyingi, swala, funga, hiji, zidishe khairat, lakini ukithirishe kusema astaghfirullah, ukithirishe kusema subhanallah, ukithirishe kusema la ilaha illa Allah. Hizi ni adhkari ambazo zinapendeza sana sana kwa kila mtu, na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kwa mtu ambaye balagha 60, ambaye ashafikisha miaka mingapi? Miaka 60. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha 60 sana. Allah hakumbakishia udhuru mtu ambaye akhara ajalahu, ameuchelewesha muda wake wa kuishi, yani kamfanya awe ni mwenye kuishi hata balagha 60 sana, mpaka akafikisha miaka 60. Huyo hajabakishiwa udhuru, kwa sababu ukishafikisha miaka 60 khalas, umma huu ni umma ambao watu wanakufa kati ya 60 na 70. Sasa wewe sasa hivi una 60, ukishafikisha 60 songa katika ibada, zikimbilie ibada, muda wowote unaweza ukatoweka ukaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafikisha miaka 60 zidisha ibada, aina mbalimbali za ibada zidisha. Kwa nini? Kwa sababu marhali ya umri wako ni marhali ya kuondoka muda wowote. Kwa hiyo hiyo 60, huo umri wako mrefu ukusaidia kuingia peponi na ukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa moyo wako umesalimika. Hata kama wewe mwenye miaka 60 na wewe mwenye miaka 70, 80, usijali yale yaliyopita katika madhambi, ukasema bwana, mimi nilifanya hiki, nilifanya kile, nilifanya hiki, nilizini mara ngapi, nilisengenya mara ngapi, nilikula riba ngapi. Hayo yote usiyatazame, usiangalie hayo yote. Tubia, tubia. Hata kama unaona madhambi ni mengi mno, tubia, kwa sababu huko kuna arhamur rahimin. Allah tabaraka wa taala ni arhamur rahimin, ni mwingi wa huruma. Tubia. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika maasi, yani wamefanya maasi mengi mno, kwamba wasikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikatie tamaa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kwa mwanadamu ambaye bado anapumua, sawa sawa umri wake ni mdogo au umri wake ni mkubwa, at-tauba ya Sheikh, tubia. Useme mimi umri wangu bado mdogo, nitatubia kesho, labda mimi nitaishi miaka 60, nitaishi miaka 40, mimi sasa hivi nina miaka 15. Hapana, unaweza ukafa na miaka 15 na miaka 16, unaweza ukafa na hiyo 16. Inawezekana kesho ukaamka ukaingizwa kwenye nini, ukaingizwa kwenye nini yaifuatayo, kwenye kaburi, shekhe wangu, kwenye kaburi. Kwa hiyo hamna kuchelewesha tauba, hamna kuchelewesha tauba, ni haraka. Na hivi ndivyo ilivyokuwa salafu salih. Salafu salih walikuwa wao kila usiku, na haya maneno ameyataja Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, kwamba wao walikuwa wakitubia kila usiku, yani kabla ya kulala mtu anafikiria Wale salafu salih, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa anafikiria kwamba je, nimefanya madhambi mangapi leo? Yaani kuanzia asubuhi mpaka sasa nataka kulala, nimefanya madhambi mangapi? Anahesabu, anatubia, anatubia kabla ya kulala. Salafu salih kabla ya kulala anatubia. Ikiwa atakufa mata ala tauba, akifa atakufa hali ya kuwa anatubia, kwa maana yalqa Allah biqalbin salim wa bitaubatin madha, bitaubatin nasuha. Akifa katika usiku wake ule atakufa hali ya kuwa moyo wake umesalimika na hali ya kuwa ashatubia, anakufa hali ya kuwa katubia. Lakini kama ataamka akawa hajafa, anaanza mapya, anaanza mapya. Ikitokea akakosea atatubia tena. Kwa hiyo tutubie shekhe, tutubie madhambi yetu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Na katika kuhesabu nafsi zetu tusihesabu hesabu ikawa nyepesi. Tusihesabu nafsi yetu, yani na hesabu zetu zikawa ni nyepesi. Yani ukahesabu ukasema aka Mwenyezi Mungu atakasamehe, hii hapa Allah ataisamehe. Abadan, abadan, abadan. Ukiwa unajipa moyo kwamba mimi nitasamehewa, nitasamehewa, utakuwa kama wanafiki. Wanafiki wao hesabu zao walikuwa na hesabu zinakuwa za kawaida. Naona wanafiki wao hesabu zao walikuwa na hesabu, yani hesabu ya kawaida, yani yufsidun, walikuwa wao wanaharibu, lakini pamoja na nini? Maal amania, na kutamani kwamba huku kuna kheri. Tofauti na salafu salih, hum kanu yuslihun, walikuwa wanafanya vizuri maal makhafa, lakini walikuwa wanaogopa, walikuwa wanaogopa. Kwa hiyo na sisi tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Naona duniani kuna kuhesabiwa, kuna amali na kuhesabiwa. Wa amma fil akhirah kuna nini? Kuna alhisabu bila madha, bila amal, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib alipotuambia kwamba fakunu min abna'il akhirah. Ni maneno ya Ali ibn Abi Talib, na kuna maneno mfano wake maneno ya Uthman ibn Affan, fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya, msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhirah. Msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhirah, kwa sababu al-akhirah ad-dunya, ad-dunya jaat muqbila, dunia inakuja lakini inaondoka, inakwisha. Wa amma al-akhirah, ad-dunya jaat mudbira wal akhirah jaat madha muqbila, dunia hii inaenda, akhirah inakuja. Naona walikulli minhuma abna au banun, na kila moja ina watoto na ina wafasi. Kwa hiyo akasema kwamba fakunu min abna'il akhirah, kuweni watoto wa akhirah, wafasi wa akhirah. Wala takunu min abna'i dunya, na wala msio wafasi wa dunia. Kwa nini? Al-yawm amalun wa hisabu, leo hapa duniani ni matendo na hisabu. Unaweza kuhesabu matendo yako mema na matendo maovu. Yale matendo maovu ukiyafuatishia mema yakayafuta na ukafanya tauba, tauba ikiyafuta yale maovu yote, tauba ikiyafuta yale maovu yote, si ndio maana yake hiyo? Naona. Kwa hiyo ukawa unajua kwamba hesabu yako inaenda vipi. Naona hapo. Ama akhira fa hisabun bila amal, akhira fa hisabun bila amal. Akhira kutakuwa na hesabu lakini hakutakuwa na amali. Kwa hiyo utakuwa unahesabiwa kwamba ulifanya hivi na hivi na hivi, خلاص hamna amali ambayo unaweza kuifanya. Kwa hiyo usigurike ukasema mimi bado mdogo. Hapana, usigurike. Mdogo anafariki na mkubwa anakufa, au mdogo anakufa na mkubwa anakufa. Sote tunakufa. Hakuna ambaye anajua kwamba au anafahamu kwamba lini atakufa. Hakuna anayejua, hakuna anayejua kwamba lini atakufa, si ndio maana yake mashaikh? Kwa hiyo sote tubakie katika maandalizi ya kuelekea akhira kwa tabia njema, kwa kuamrishana mema, kunasihiana, kuswali, kusoma Qur'an, kufanya kheri mbalimbali Na kujiweka mbali na maasi na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale yote anayomridhia Allah na kuyapenda na kuachana na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia.